Tumekuwa siku zote open kwenye mazungumzo, lakini mazungumzo ambayo yataweka ukweli. Na bahati nzuri mimi nimekuwa kwenye mazungumzo ya awali. Tulienda Ikulu kumwona rais tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka 2022, tukapeleka hoja zetu ambazo bado zimesimama. Tumekuwa kwenye timu ya maridhiano ya watu watano kutoka Chadema tukiongozwa na mwenyekiti Freeman Mbowe. Mimi nilikuwemo, bahati yangu nilibahatika kuwemo, na katibu mkuu wetu John Mnyika na dada Zeudi Mvano kutoka Zanzibar na wakili Mtobesya. Kwa Chadema haijawahi kufunga milango ya mazungumzo popote, lakini mazungumzo ya aina gani? Mazungumzo ya kutufikisha kwenye mwafaka, sio mazungumzo ya kupotezeana muda, ya kupigana chenga, ya kufanyiana dilidalis. Kwa hiyo that one should be very clear kwa kila mtu.
Kwa nini mnataka kwenda kwenye meza ya mazungumzo ambayo nyie ni kama mna dictate kile mnachokitaka ndio kiende kupatikana kwenye meza ya mazungumzo na sio huyu alete hoja na huyu alete hoja then mfikie muafaka kwa pamoja?
Mazungumzo tunayosema ndio kila mtu anasema. Tumesikia Baraza la Maaskofu TEC wamesema kunahitajika mabadiliko ya sheria na kanuni za uchaguzi ili uchaguzi uwe free and fair. Tumesikia KKT wamesema hivyo. Tumesikia Shura ya Maimamu wamesema hivyo. Taasisi zote kubwa za dini, TLS, Tanganyika Law Society, NGOs mbalimbali, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Kwa sio msimamo wa Chadema kama Chadema, ni msimamo wa watu wote. Tunakubaliana universally kwamba kwa sasa sheria zilivyo hapa, uwanja umepinda. Yaani mechi mnacheza goli, uwanja uko hivi, wengine wako goli la chini hapa, wengine wako hapa juu, wanaselelesha tu mpira kuja huko. Wewe hakuna namna utaupandisha huu mpira kuja huko, haiwezekani.
Lakini sheria hizo hizo ndio zimewapa wabunge miaka ya nyuma.
Thank you very much.
2020, 20.
Tena nilitamani sana ili jambo liulizwe kwa sababu kumekuwa na upotoshaji mkubwa, na hata watu miongoni mwa watu tuliokuwa nao kwenye chama wamesema hivyo, na nikasema no wonder hawa watu waligombea ubunge hata mara 10, 15 hawakuwahi kushinda wakiwa huko, kwa sababu kwa akili zile hutegemei kwamba ni mtu aliyekuwa Chadema.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.